Nipunga mkono. Asante. Napenda kutambua uwepo wa rafiki zangu popote walipo. Napenda kutambua uwepo wa wifi yangu Madam Nyondo popote alipo. Napenda kutambua uwepo wa mamangu mkubwa. Mamangu mkubwa huyo hapa. Napenda kutambua uwepo wa matroni wangu popote alipo, apunge mkono. Ninashukuru sana. Nadhani hakuna mtu yeyote.
Jamani, kusimama hapa mbele sio kazi rahisi sana, alafu macho yote yakikutazama. Amefanya kazi vizuri, na mimi naomba sasa nitumie nafasi hii. Wewe ambaye umesahaulika, ameomba msamaha, naomba umsamehe. Basi kwa nafasi ya MC, sisi wote humu ndani ni ndugu wa Tulizo, naomba tufunge mikono namna hii. Asante, tufunge mikono. Asante. Naomba sasa nimpe, anasema kuna mtu wa muhimu, naomba amtambulishe. Jisikie tu vizuri. Yaani hata hao unaowaona wakiambiwa simame hapo, kitawapata kindendemesi hapa. Kwanza wewe uko vizuri. Haya.
Samahani. Napenda kutambua uwepo wa mamangu mdogo popote alipo asimame. Samahani mamangu.
Mlete tuweke mazingira vizuri. Nafasi ya zoezi la keki, basi ninaomba sasa, kabla hatujaingia kwenye zoezi la kukata keki, basi naomba sasa matron sogea karibu, chukua keki iliyo karibu pamoja na wewe, keki iliyo pamoja na wewe. Asante. Naomba basi umsindikize Tulizo kwa kina Ngimbuchi ili aende akapige hodi, ambie jamani, kina Ngimbuchi mimi naingia, mnipokee kama jinsi nilivyo. Mimi ndo Ndondole, sasa nimeshakuwa Ngimbuchi. DJ naomba mpeleke Tulizo kwa kina Ngimbuchi. DJ, asante. Asante. Asante sana. Haya, kaka Hadi ameshakabidhi pale keki. Asante sana. Mmepokea. Naomba DJ sasa wakati huu sasa ahadi pamoja.
Tulizo, naomba ufanye kazi kwa sababu wewe ndio mama utakuwa unapika, naomba ufanye kazi hiyo. Chukua hii mishumaa miwili. Chukua hii mishumaa miwili iko hapo kwenye sahani.
Maisha ya ndoa yafananishwa na safari ndefu, njiani huwa mambo mengi.
Utapita milima pia na mabonde, yahitaji uvumilivu sana.
Asante, asante. Naomba sasa hiyo mishumaa miwili naomba uchomeke kwenye ncha hizi mbili. Ncha hizi mbili. Chomeka moja hapa mwingine hapa. Asante. Halafu Matron, naomba sasa uje nifanyie kazi moja. Naomba kiberiti.
Kweli wewe ni Mungu. Oh, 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 Baba asante. Kweli wewe ni Mungu. Kama una hasu lazima utulie, ujivunie, ubangaize. Baada ya kazi lazima utafute, uburudike.
Wote wawili. Alafu kinyweni juu. Naomba sasa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, shusha hicho kisu kwenye keki, shusha, shusha kwenye keki, shusha kabisa, shusha kabisa. Makofi na vigelegele kwa ajili yako. Basi natosha. Asante, natosha kabisa. Matron, sasa naomba uchukue isahani pembeni kabisa, naomba katikate vipande, kata vipande vichache. Vipande tu vichache.
Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako.
Chukua hicho kiberiti. Matron, naomba ufanye hiyo kazi, naomba ufanye hiyo kazi. Naomba msaidie. Washa, washa, hiyo ni mishumaa inawaka. Vigelegele, vigelegele kwa ajili yao. Vigelegele.
Niko hapa Baba, niko hapa, niko hapa, niko hapa, mimi nakuja, niko hapa. Nimejaribu, hakuna nililoweza, niko kwako Mungu wangu, unitetee. Nimefika mwisho wa akili zangu
Asante DJ, asante.
Baba.
Tumeiwasha hii keki kama vile ambavyo mishumaa hii imewashwa na kuzimika, ndivyo ambavyo kila kilichosimama kwa ajili yako kilivyokuwa kimepamba moto na kilivyozimika, na kila kitu kimezimika katika jina la Yesu. Sema amina. Hii ni alama kwamba maisha yenu nyinyi yatakuwa moto. Maisha yenu yatakuwa moto wa kuotea mbali. Kila kitakacho unachokiamini, sina mashaka na upendo wenu. Lakini alianza kumwambia mwenzake nakupenda ndo aanze kulisha. Aliyemchokoza mwenzie ndo aanze kumlisha mwenzie. Aliyemchokozi, mchokozi huyo, mmemwona mchokozi? Mmemwona? Haya, mlishe wewe mchokozi, wewe ulianza kumchokoza mwenzie.
Mpenzi wangu ulivyoumbika, nakupenda katika viumbe.
Safi kabisa, makofi kwa ajili yao. Safi kabisa. Mwa, wacha we safi. Chezea we ahadi, uko vizuri.
Penda zaidi. Asante. Naomba pia dada Tulizo mlishe Ahadi mmeo keki. Mlishe.
Nakupenda mpenzi wangu ulivyoumbika, nakupenda katika viumbe umezidi wote, nakupenda nimekuchagua
Wacha kabisa. Wacha we. Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Safi kabisa, safi kabisa. Eti huku nimemsikia mtu mmoja, alafu wewe eti nikamsikia mwenye yuko he nye nyina nye nye nini? Mambo peupe kweupe. Wanacheti kilichohakikiwa hakina mashaka wala nini, na ndio nafasi yao. Kwa hivyo wewe ache tu, wewe unayeona aibu unainama hivi, sawa? Kama unaona aibu unainama, na mtu anayeona aibu ni wale wale waliopita kwenye giza, lakini waliopita peupe haka wako tu huru, wako safi. Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Kaka Ahadi, mimi nimekupenda kitu kimoja, naomba nikisemee. Ninyi nanyi chukueni vipande viwili vya keki basi muweze kulishana. Mimi siwezi kuambia, alafu najua ninyi mtalishana vipi, nyie wazoefu na wazeefu vile vile. Kwa hivyo mnajua mnalishanaje. Vigelegele kwa ajili yao, vigelegele, makofi. Wow, wow, safi kabisa. Kuna mtu anayehitaji kula keki huko? Atafute wa kumlisha alafu aje naye. Amna. Tafadhali hapa waliokuwa wanalishana wanaeleweka bwana. Tafuta wa kumlisha uje naye. Hayupo. Hayupo. Wako Tanga. Pole, pole mama. Na mimi wa kwangu yuko Makambako tungelishana. Asante sana. Basi naomba hili zoezi la keki basi liishie hapo. Sawa? Ila sasa zimebaki hapa nizirudishe. Hizi ni kwa ajili yangu mimi. Sengi muchi mama Esa mama Jankeni wapi? Mama Zakayo wakumie tu. Hey. Wakiara gwe. Taratibu taratibu. Taratibu tafadhali. Utaondoka hapa sasa hivi. Mimi ndo nimekupenda, wewe hujanipenda mimi. Kwa hivyo mimi nitakulisha wewe ninayekupenda. Amen. Unajua bwana wewe, usitupatie huko tulikupenda, huko ndo tulikohamia. Unatupeleka tena Unyakyusa, tafadhali. Asante basi, naomba sasa kwa nafasi hii, naomba sasa wageni wangu waalikwa, kwa kweli mmekuwa wavumilivu sana. Naomba wakati maharusi wangu anachukua nafasi ya kukaa pale, basi DJ naomba walete wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tulete kiti maana tumekuja kusherehekea.
Kamati, niletee mtu ambaye watu wataandikisha zawadi huko, ili tunapokula tuwe tunaendelea kuandikisha na zawadi. Tukifika hapa ni kutoa zawadi, lakini muda wetu unaturuhusu. Saa 12 sherehe itakuwa imeisha na watu wameburudika na watu wamekula vizuri na kushiba. Asante. Naeleka vizuri. Basi mwenyekiti wa kamati, naomba uje hapa na mtu ambaye ataandikisha au mimi tu sio nitamke tu haraka haraka. Nitamke tu haraka haraka maana pale mwenyekiti nampa. Mama Esther, njoo hapa.